Na moja kwa moja kutoka Kariakoo, mimi naitwa Mtu Imara na nipo hapa. Nilikwambia hakuna mtu analala hapa, updates zote utazipata hapa, na nikwambie tu kwamba sasa hivi unaona hii timu hapa, huyu ni mwajili mkuu wa mapato Tanzania, anaitwa Charles Shumbusho, na amefika hapa kuwashika mkono wafanyabiashara wa Kariakoo, na hiyo yote ni kuonesha tu ni jinsi gani wanathamini na kujali umuhimu wa wafanyabiashara wote nchini Tanzania. Na nikukumbushe tu, Kariakoo ni moja kati ya kitovu kikubwa kabisa cha kibiashara Afrika Mashariki na Kati. Ndio maana wamekuja hapa, wamekuja kuwashika mkono kwa namna ambayo ni ya kibinadamu. Hapo nyuma kuna baadhi ya vitu ambavyo vitaweza kusaidia katika shughuli za wenzetu ambao wanasaidia katika kuwaokoa ndugu zetu hapo, pamoja na vyakula na vitu vingine vingi sana. Mheshimiwa, pole na matatizo.
Asante sana, pole sote kama jamii ya Kitanzania. Kwa niaba ya Kamishna Mkuu wa Mamlaka Mapato Tanzania, uongozi wa mamlaka, wafanyakazi wote na jumuiya inayotuzunguka mamlaka, binafsi sisi tumeguswa sana na tukio hili, hasa ukizingatia kwamba ili tukio linatokea katika kitovu cha biashara nchini. Kitovu hiki kinagusa sio tu Watanzania, lakini kinagusa na nchi zinazoizunguka Tanzania, ikiwa ni pamoja na Malawi, Zambia, Rwanda, Burundi, Kenya na zinginezo. Kwa hiyo tunavyoguswa, ina maana tunaguswa wote kwa pamoja katika tukio hili. Hivyo tumesema kwamba tuje kama sehemu ya jamii kuja kutoa mkono wa pole kwa hili ambalo linatukabili kwa sasa. Tunaamini kwamba kwa nguvu zote ambazo zinafanyika mpaka sasa tutaendelea kuipata miili ya Watanzania walio hai na ambao bahati mbaya wameweza kupoteza maisha yao, lakini yote hili ni kwa ajili ya kujenga jamii yetu ya Kitanzania. Na katika hili ambalo tumelifanya, tumesema tulete msaada mdogo, msaada huo kwa ajili ya kuendelea kuwatia moyo ile nguvu ambayo inaendelea kutumika katika kuhakikisha kwamba tunawatoa wale waliozama kule chini ya ardhi. Tunaamini kabisa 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 kwa nguvu ambazo imefanya serikali, na tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na uongozi wote wa serikali na hasa mkoa wa Dar es Salaam kwa kuweza kushirikiana pamoja, na tunaamini kwamba tutaendelea kufanikiwa hatua kwa hatua. Lakini pia tunashukuru kwamba tunaona kwamba binadamu wote kama Watanzania tumetulia, tuna simanzi kwa pamoja na tunashirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba mwisho wa siku janga hili tutalibeba sote kwa pamoja.
Labda pengine rai yako ni nini kwa wafanyabiashara wa Kariakoo, kwa sababu wamekuwa wamefunga maduka kwa siku kadhaa sasa, na wengine pengine watakuwa labda wana shauku taa jirani hapo. Taarifa bado haijatoka rasmi, pengine lini wanafungua ofisi zao, labda una lipi la kuwaambia?
Labda niseme tu kwa sababu hili ni janga la kitaifa, mimi niwaombe tu kwamba tuendelee kulipokea jinsi kama lilivyo, tuwe watulivu, lakini mpaka hapo serikali itakaposema kwamba sasa mnaweza kuendelea na biashara, basi tutaendelea hapo jinsi ilivyo. Hilo ndio rai yangu, niombe tu waendelee kutulia kama leo mnavyoona palivyotulia, basi tuendelee kutulia hivyo hivyo, tutaweza kumaliza janga hili vizuri na tutasimama tena kama taifa moja. Asante.
Shukran sana. Naam bwana, kama unavyoona hapa ni mwajili mkuu wa TRA nchini Tanzania amezungumza, na wamekuja hapa kuwashika mkono wote ambao wamepatwa na matatizo, especially wafanyabiashara wa Kariakoo, ndugu jamaa na marafiki ambao wamepatwa na matatizo katika ajali hiyo ya ghorofa kuanguka. Mimi nitoe shukrani zangu za dhati, endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Samia App na Mtu Imara kwa updates zote ambazo zitakuwa zinakuja hapa hapa. Shukrani sana mheshimiwa.